Kubwa ni lile la mbunge wa Bariadi Andrew Chenge kupinga kuhojiwa na baraza la tume ya maadili. Na hapa katika gazeti la Habari Leo ambalo ninaanza nalo, habari kubwa ndio hiyo, Chenge kizimbani aweka kigingi kizito. Ni baraza la maadili ya viongozi wa umma limelazimika kuahirisha kusikiliza shauri linalomuhusu mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge baada ya wanasiasa huyo kuwasilisha pingamizi la kuzuia kusikilizwa shauri lake kutokana na kesi ya msingi inayoendelea Mahakama Kuu. Na hapa habari picha ikimwonyesha mbunge huyo wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge akitoka katika ukumbi wa Karimjee kuhojiwa na baraza la maadili la viongozi wa umma kuhusu sakata la uchotaji wa fedha za kaunti ya Tegeta Escrow Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine, CUF yasisitiza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ni chama cha wananchi CUF kimesema msimamo wake ni kuendelea kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kimeingia madarakani au ula. Hilo ni Habari Leo. Tukiangazia gazeti la Daily News, habari kubwa ni hiyo ya Chenge kupinga hatua au utaratibu wa kuhojiwa na baraza la maadili. Lakini habari nyingine ni wanafunzi 12 wamekufa baada ya ugomvi wa kugombea kitabu. Lakini tukiliangazia habari nyingine katika gazeti hili la Daily News, ni China yavutiwa zaidi na uwekezaji hapa nchini. Na habari nyingine, 18 wanashikiliwa kwa ghasia huko wilayani Kilolo mkoani Iringa. Hili ni gazeti la Daily News. Tukiangazia gazeti la Uhuru, Chenge yafumua mazito, nalo likiwa limeandika gazeti hili la Uhuru hapa. Lakini habari nyingine, michango ya warudisha nyumbani wanafunzi 60, imo ya kununua basi, kuweka kambi ya likizo. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira nalo likiwa lina habari hiyo ya Chenge. Lakini TSC yakana kumiliki kiwanja cha Tegeta Magereji. Lakini kamishna Sirro atoa ushahidi kesi ya Mdee. Ile ndio gazeti la Majira. Nipashe na alikuwa lina habari ya Chenge. Lakini mwanafunzi au mwenzake kwa ngumi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Ilola kata ya Ilola Itwangi wilaya Shinyanga vijijini mkoani humo mwenye umri wa miaka 12. Jina linahifadhiwa kutokana na umri wake. Anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mwenzake na kumpiga ngumi kichwani. Na ukawa washa moto BVR. Hili ni Nipashe. Lakini tuangazie burudani, ili linaandika habari za michezo ni mpaka kieleweke, Yanga na wa Botswana, Azam na wa Sudan. Azam FC yapokewa kigaidi Sudan, Sivai kufuli usiku Britney. Ni Baka raha tupu. Tukigeuzia kurasa za nyuma, Koke azua balaa, ni Baka Juvi raha tupu. Tuangazie kwa haraka haraka gazeti la Nipashe kurasa zake za michezo. Mheshimiwa Temba kortini kwa kutishia kuua, lakini Pellegrini atetea mbinu zake kipigo Obaka. Hapa habari picha inaonyesha msanii wa ngoma kutoka kikundi cha Mjomba Mbagala Omari akicheza na nyoka aina ya chatu wakati wa sherehe za kupokea vitabu vya sayansi kutoka ubalozi wa Marekani. Majira likiandika mashabiki wa Yanga wakwama ada. Muda ukiwa unakimbia kweli kweli, ni kurejeshe kwako Lutenga.